Rewild them back into the wild.
Na tukirejelea taarifa yetu ya hapo awali, wakulima wa kahawa kaunti ya Kisii wameunga mkono kudhibitiwa kwa muhula wa kuhudumu kwa maafisa wa mashirika ya kahawa ili kuzuia matumizi mabaya ya fedha yanayohusishwa na uongozi mbaya. Walizungumza katika shule ya Kisii ya msingi ya Kisii katika mkutano ulioongozwa na wizara na waziri wa ushirika Wycliffe Oparanya. Wakulima hao walilalamikia kutonufaika kifedha licha ya kilimo hicho kuwa na uwezo mkubwa. Wakulima hao vile vile wanadai kwamba baadhi ya maafisa wa mashirika ya kahawa walikuwa wanauza kahawa na kupokea fedha, lakini wanaeleza wakulima kwamba fedha hizo za kahawa waliouza hazijatolewa.
Kahawa mingi inapitia cooperative. Wale wanapanda kahawa binafsi, wale wana mashamba makubwa wanapeana percentage ya 20% peke yake. 20% estate farmers, 80% cooperative farmers. Na mwaka huu kahawa bei yake imekuwa juu, na mkulima mwaka huu wale ambao wamepanda kahawa, wameilinda kahawa vizuri, wamepata grade mzuri, wamepata pesa. Ndio kwa sababu tumesema kahawa ni dola. Serikali imetenga shilingi bilioni 2 kusaidia hayo mambo ya modernization ya equipment within the cooperative movement in the entire Kenya.
Kwingineko, mashirika ya kupigania haki za wanyama katika